Jina naitwa Veronica kutoka Rianyamwamu, Kisii County na Nyaribari Chache constituency. Mimi niko na mtoto mlemavu ambaye nimezunguka na yeye sana. Nilipomzaa, madaktari walionielezea alikuwa amechoka kwa tumbo, so nikalipa for long. Sasa alikuwa amechoka. From there akampeleka nursery for one month. Mimi kupewa mtoto nilikuwa nafikiria ni mtoto mwenye ako sawa, nikamlea kawaida. Akifika 8 months kuelekea 1 year, saa zile mtoto anafaa kuenda sema aanze hata kutambaa chini ama kutembea, akawa tu ni kumkalisha hapo na kumwacha hapo, hawezi songa. So nikampeleka hospitali, wakaniambia, nikampeleka General Level 6, wakaniambia huyu mtoto ako na shida, anafaa kupelekwa mazoezi. Wakanituma nikaanza kumpeleka mazoezi. But then kwa majina naitwa Veronica kutoka Rianyamwamu, Kisii County na Nyaribari Chache constituency. Mimi niko na mtoto mlemavu ambaye nimezunguka na yeye sana. Nilipomzaa, madaktari walionielezea alikuwa amechoka kwa tumbo, so nikalipa for long. Sasa alikuwa amechoka. From there akampeleka nursery for one month. Mimi kupewa mtoto nilikuwa nafikiria ni mtoto mwenye ako sawa, nikamlea kawaida. Akifika 8 months kuelekea 1 year, saa zile mtoto anafaa kuenda sema aanze hata kutambaa chini ama kutembea, akawa tu ni kumkalisha hapo na kumwacha hapo, hawezi songa. So nikampeleka hospitali, wakaniambia, nikampeleka General Level 6, wakaniambia huyu mtoto ako na shida, anafaa kupelekwa mazoezi. Wakanituma nikaanza kumpeleka mazoezi. But then alikuwa 1 year. So hapo kwa mazoezi akafanyiwa miaka 3, kwa sababu nilikuwa nafanya vibarua. Sasa hata pesa ikafika ikanilemea, na hata hiyo mazoezi vile nilimpeleka nikaona hakuna development. So nikawachia tu hapo, nikaanza kumpeleka peke yangu. Sasa yani kumfanyia mazoezi peke yangu kwa nyumba. Sasa akakaa hapo akafika 4 years, akaanza kutembelea vitu. Vile alianza kutembelea vitu, nikampeleka kwa shule nyingine karibu hapo nione kama anaweza ona vile watoto wengine wanacheza na yeye aanze kucheza, at least atembee. So alipoenda huko for 1 year akaanza kutembea, akachiachilia tu hivi, akaanza kusonga kidogo kidogo. So amekuwa akitembea, lakini side moja haifanyi kazi. So nilimpeleka hapa karibu mahali watoto walemavu wanapelekwa hapa Nyanchwa, wakaniambia ati huyu mtoto ako na shida kidogo sana, niwe nikimpeleka hizi shule zenye ziko hapo karibu, at least akisikia vile watoto wengine wanacheza wanaongea, hata yeye anaweza kuwa anaongea. So akakaa huko amekaa karibu miaka 3. Huyu mtoto atembei, yani aongei. Nimeenda kungoja nione kama ataongea vile anapigwa kelele vile nilikuwa advised, hajaanza kuongea. So kuna rafiki mmoja alikuja akani advise nimpeleke hii shule niko hapa karibu, Yanchere Special School. Nikaenda huko wakaniambia watafanya vile wataweza jitahidi. So nikampeleka huko, amekaa huko mwaka moja, lakini bado sijaona any development. Sasa ndio maana nimeamua nitafute tena usaidizi kwingine. Mimi sasa ile kitu yenye ninaomba, at least nipate mahali penye huyu mtoto sijui anaweza fanyiwa maybe therapy na medication, at least hii bongo yake ianze kusense, yani ajue anaenda haja aje, vitu kidogo kidogo, kuoga, kuenda haja, sana sana kuenda haja. Hiyo tu ndio hiyo usaidizi yenye naweza omba. Mimi ile kitu yenye naweza omba, yeyote mwenye anaona huyu mtoto na vile nimeelezea shida zake, anaweza pata mahali penye anaweza muweka, at least hata mimi nikuwe na raha na huyu mtoto, ajue tu kwenda haja, kujisaidia vitu tudogo tudogo tu hivi na yeye. Namba yangu ya simu ni 0701 76 76 15.